Allah. Ah. Eh. Majidi mimi. Maya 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 maya. Mtume ewa. Ah. Oh. Ah, salala. Hii kidini yote yaniuma hii. Kidini kuanzia huku kote nasikia kama sijui na mtu apiga mawe kama ufanya nini. Maya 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 maya. Ah, ah, ah. Ah. Mimi umri niliofika huu ya Rabbi na hawa wanangu. Ah. Yusuf. Ay, ay. Salala. Ay, fulani. Ewa. Ah, ya, ya, ya. Nitapoa mimi Majidi kweli? Ah. Saa ingine mtu kulala hulali, ukifanya hivyo una kama mtu ama watu wapita, wengine wakuangalia kama utaka kukutwaa mle ndoto mbaya. Ewa. Mungu saidia. Maguu ya niuma mimi, mwili wa niuma siwezi. Ah. Tamfuata mke wangu. Hali hii nitapelekwa wapi mimi? Juzi tu nimetolewa Aga Khan hapa. Ah. Hospitali ukienda ukifika pale utafikiri umepoa, wanawake wazuri kama nini. Ukiangalia huyu aona ndo atakutibu, ukiangalia huyu aona sawa sawa. Ukitoka tu pale hawa wakungoja. Yusuf. Ah. Watoto wasoka nyumbani hawa wakaniangalia mi baba yao hali hii. Mi naweza wapi kujifanyia jambo? Mwili wote unaniuma. Hizi penkila zote zinaniuma, vidole kushika sishiki. Ay, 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 ay. Yusuf we! Ah. Yusuf! Huyo mtoto ndo mwenye kunisaidia mimi, naye hayuko. Taingia vipi ndani hapa? Yusuf! Yusuf we! Ah. Hawa wanangu mimi, afadhali mtu wa ngepanda papayu akala akatia vitamin kuliko hali ya hawa watoto wangu. Sasa mimi hali hii mimi naweza wapi? Nyote mkiondoka hapa. Hii ni balaa bin balwa hii. Watoto wamekwenda kwa wakorofi, mimi hali yangu ni hii. Nani atakayenisaidia mimi mzee Majidi? Ah. Ewa. Ah, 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 ah. Hizi kai za niuma hizi. Asalala. Kwanza mguu huu, ai, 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 ai. Aniuma kweli kweli, kutembea siwezi. Ah. Wa. Oh.
Sasa wewe unishauri vipi kuhusu mzee?
Mzee hakuna kushauriwa, mzee amechelewa kufa baba.
Maana mimi nashangaa hospitali zote amaliza.
Mzee amechelewa kufa. Amsikia piga fujo tu, huyo aita tu majina tu, huyo aita tu majina.
Mimi nasikia yuaita na kipenzi wake leo hayuko.
Mzee kivyovyote ni adedi. Kama angalia na kama atachelewa, mimi nitamtilia sumu.
Alafu lakini hatoboi, hatoboi.
Hakuna cha alafu, hakuna cha alafu. Sisi vile zile mali tu zilizoko zile, sisi zinguzichota tu.
Na huyo kipenzi wake unamsahau wapi?
Mzee ni kudedi.
Huyo kipenzi wake unamsahau wapi?
Mzee lazima afe.
Na huyo kipenzi wake kufa atakufa tu.
Mzee lazima afe. Maana akiangalia sasa ametuchosha kabisa. Mzee yani ametukoroga.
Mgumu hakuna kama yeye.
Angalia sikiza.
Mimi hata nashangaa yani.
Angalia sikiza, kuna zile tuktuku, kuna gari ndogo, wewe utakuwa la gari ndogo. Mimi nacheza ile tuktuku mbili. Wewe utakuwa la gari ndogo, sawa?
Kwa nini uchukue za wewe utachukuaje za biashara zote mimi uniache gari ndogo?
Ase. Basi poa, chukua tuktuk na mimi gari ndogo. Ile nyumba tutaituliza kwanza.
Ili iweje?
Sawa? Tuipangia, kwa ufupi tuipangie ile nyumba kwanza. Wewe sasa basi tufanye vipi?
Hapa kupanga vipi? Hakuna hiyo tuibwenga.
Kila mtu achukue pesa akaushe kivake.
Ile nyumba kwanza tutulize, sisi kwanza tuchukue hivi vitu ambavyo viko barabarani. Sawa? Kwa hivyo kufupi kwanza tusipigie mahesabu marefu, buda adedi lini? Leo ama adedi kesho?
Hatoboi, yule atakufa hatoboi.
Kwa hivyo leo leo usiku.
Hatoboi. Wewe msikii paka vile anavyoita sauti yenyewe koe kabwa.
Sasa fanya hivi. Wacha nimcheki.
Awe wamchekia nini?
Wacha nimcheki huko. Ah, namcheki tu kwa nini asinione? Wewe tulia.
Usimtie imani akaizidi kuishi. Mzee salala hafi. Tukaa siku za kukaa mzee mgumu kama nini, yani kila kitu atakaangalie mwenyewe. Ni vipi bwana? Nipa na mahesabu yangu bwana, mzee kama kudedi adedi. Tujue tafanya nini.
Oh. Oh. Ah. Zalala. Ah. Ah. Oh, wa. Oh.
Ohoa nini bana? Ohoa mzee mpaka sasa hujakufa, sisi tunajua zikuisha.
Ah.
Umebaki na ohoa si ufe mzee.
Wewe ni mtoto wangu kweli wa kuzungumza maneno haya?
Wewe ushakula pesa, ushakula pesa, ushakula raha duniani, sasa hii wewe nkufa tu kivyovyote, tuache na sisi tusikie raha.
Hayo maneno ya kusema hayo. Hayo ni maneno ya kuzungumza na mimi.
Ah, mzee bukalia kuwa na nini bana?
Mimi nasikia vibaya nini?
Wacha kusikia.
Pumbavu ba chenzi wewe.
Ona mzee mambo yako. Ona mzee mambo yako. Wewe hapa ni mgonjwa na bado utakuleta balaa.
Ah.
Sasa ukinumiza na nini? Mzee bana angalia.
Wewe nenda mbio.
Hakuna roho enda mbio anaenda popote. Kufa zile zilobakia twachukua mimi na kijana wangu.
Oh.
Twachukua tuna sisi tule patient.
Wanangu mmenishinda hii.
Si ushakula patient.
Mmesahau mimi waliana tabu namna hii.
Ah, hebu.
Ai ai. Oh.
Hebu dedi.
Ai. Oh. Wanangu wanipa tabu namna hii. Mungu atanilipia. Ah. Eh. Watu wazaa watoto, mimi nazaa kokoto tena za misokoto. Ah. Watoto wa kufanya wazazi mambo haya. Mwanangu Yusufu uko wapi? Hawa wataniua hawa. Eh. Ah.
Kamuone shemeji pale.
Ah.
Sahii kama miezi miwili.
Ah.
Hodi hodi.
Odi hata ndiye huyu.
Ah.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Salamu alaikum. Kaka, vipi hali yako?
Waalaikum salam.
Na hali yako endeleaje?
Ah, watoto wataniua.
Na nini kaka?
Kunani tena watoto?
Watoto wataniua mimi.
Wamekufanya nini tena watoto?
Nini mbaya?
Watoto hawaniangalii mimi. Umri huu mimi nilio, mimi nimekuwa mtu mzima.
Ndio.
Watoto ni tabu. Ah, mimi naumwa sana.
Kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa
Kuwa na subra kaka,
Mimi
na subra.
kuwa
nakuomba babangu,
Allah atakuondolea ugonjwa wako inshallah, inshallah,
na subra na imani, inshallah Allah atakupa shufaa ya haraka.
mimi nimeteseka muda mrefu sana.
inshallah, inshallah utastareheka pia inshallah.
Pole kaka,
Watoto hawataki kujua
Kuwa inshallah itakuwa kheri.
nani atanisaidia mimi.
Watoto wako watakusaidia na sisi.
kuwa na subra.
Hili ni dhiki.
Inna la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wanangu mimi nawapenda sana,
Inshallah, inshallah atakuwa pamoja pia.
japo wanayofanya wao hawajui mwisho wake.
Wako na wewe pamoja watoto, sijali, wako na watoto.
Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa
Waombe dua wanao. La ilaha illallah,
kila kinachozaliwa na kina mwisho wake.
Allah, la ilaha.
la ilaha
Nilindie wanangu.
Tawalinda, tawalinda inshallah.
inshallah.
Babu sema, vipi?
Kaka,
Vipi kaka, semi tena bana. Menyamaza.
hapana kaka,
Menyamaza hapa. Takuwaje? Vipi hapa na
shatuache. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun. Watoto wake wako wapi?
Watoto wake hata sijui, labda tukaangalie maskani, hakuna mtu, sisi ndo tumefika.
Jamaa wengine pia wako. Takuwaje sasa hapa?
Basi weka naye kidogo, acha mimi nikaangalie maskani hawa naye wife.
Sawa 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 sawa. Usichelewe, usichelewe, fanya bidii.
Sawa, sawa.
Okay. Hali ndio hiyo jamaa sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ndugu zangu, kama sheria yetu ya Kiislamu, panapofika na msiba huu wetu wa maiti, na hususan ni babangu mzazi, ameishi na watu, ametangamana na watu, na nyinyi wote mnamjua.
Na inshallah dhima yote ya deni ishamuondokea, imeniangukia mimi. Kwa hivyo kama mtu yoyote yuko na deni la mzee, inshallah atanifuata mimi na nitammalizia hilo deni lake ama nitamlipa deni lake. Na mzee aliamiliana na watu wengi, na kama amekosea basi msamehe inshallah, ili aende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa safi, naye Mungu amhurumie na amjalie yale madhambi yake yote atatamsamehe, na sote tumuombee Mungu inshallah. Inshallah kwa hayo machache inshallah nitamswalia babangu, na inshallah tuwekeni nia safi ya tumwamkuu inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kufika kwake amina salimin, amsamehe madhambi yake inshallah. Tutaswali. Allahu akbar. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma thabbit bil qawli thabit. Allahumma laqinhu hujjatahu. Allahumma ighfir lahu. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Inshallah. La ilaha illallah. Allahumma ighfir lahu warhamhu fil janna. Allahumma ighfir lahu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu fil janna.
Mkozo nyumba ngapi?
Ona nyumba ni hizi mbili. Ona nyumba mbili. Na ngoja basi.
Hata ile moja pia hajaiuza bado.
Sikiza, nyumba mbili. Mimi nitachukua ile majengo, wewe utachukua hii ya Bakarani.
Kwa nini? Ya majengo ndio yenye pesa. Ya majengo ndio yenye pesa kule town bwana, Bakarani huko hiyo siwezi. Hebu fungua kwanza. Mzee bado, mzee ana mali nyingi mzee. Kuna tuktuk. Na kuna karatasi moja ya nyumba.
Sasa ndio napiga mahesabu.
Kuna karatasi moja ya nyumba mimi pia sijaiona hiyo.
Mbona kunizengua
Hakuna cha kuzengana. Wataka kuwa kama Ali pia wewe unizidi.
Sasa angalia, fanya hivi. Fanya hivi. Mimi nitachukua hizi tuktuku mbili. Sawa?
Aha.
Na hii gari nitakupa wewe.
Aha.
Lakini siku ile ulisema kwamba hutaki hii gari ndogo.
Sasa mimi sitaki gari, tuktuk ndo zenye biashara zitaleta pesa.
Ah, basi utachukua hizi tuktuku mbili, hii gari ndogo mimi nitachukua, sawa?
Aha.
Sasa hivi basi.
Tuktuk zitafanya kazi, gari tutashare ama tuiuze.
Si hapa tutachukua kila, hakuna share mimi na wewe. Tutachukua kila kitu, kila mmoja achukua chake.
Kila mmoja chukua chake. Sawa.
Hakuna masala tu kwamba kushare share.
Sawa.
Sasa utachukua hizi tuktuku mbili, mimi nitaichukua hii gari ndogo. Katika upande wa magari tushamalizana.
Tushamalizana. Hey, upande wa nyumba.
Sawa? Haya, upande wa nyumba nikwambia kwamba wewe utachukua hii ya Bakarani, mimi nachukua majengo.
Kwa nini unachukua majengo? Ya majengo urongo, siwezi chukua hii ya Bakarani kwa ya majengo.
Basi sasa fanya hivi, fanya hivi. Tutamuita yule Msomali kwa ataka atanunua ile nyumba, tutagawanya pesa.
Na Bakarani pia tuiuza.
Sawa?
Na huyo kipenzi chake aliachana naye. Yeye pesa za mzee zote amalizia kusoma yeye. Yeye anasomeshwa sana.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
Allahumma ighsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma laqinhu hujjatahu. Allahumma laqinhu hujjatahu. Allahumma laqinhu hujjatahu. Allahumma ij'al qabrahu riyadatan min riyadil jannah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakumullah khair. Dua inshallah. Dua inshallah. Jamaa ngoja kidogo.
Njoo mara moja.
Bismillah.
Naona hapa tumeangalia mambo ya nini hapa tumeona nini.
Jamaa hata sijamaliza watu kule jamaa, mbona taadhima ya heshima bwana.
Hasa na wewe ulikuwa karibu na mambo ya mzee yake yashaisha. Mzee yake yashaisha.
Wewe kama una huzuni kuhusu mzee, mimi nina huzuni zaidi yako, sababu huzuni wangu ni wa mali, sio wa mzee.
Sisi tuangalie haya mambo mengine. Angalia, sikiza. Sisi tulikuwa, wewe ulikuwa karibu sana na mzee.
Mimi sina haja na haya mambo bwana.
Tuambie kuna kitu gani wewe
Mimi nina huzuni
Mimi sina
haswa ambao mzee ambao amekwambia wewe sisi hajatuambia.
zaidi yako. Wewe ndio msomi wake alokusomesha
chochote, mimi sina chochote.
Tueleze mzee ameacha nini kengine?
kila siri nyingi
Maana hapa sisi
Ya
wakuachia wewe.
tumeona vitu kidogo sana.
jamaa, tuko kwenye makaburi jamaa, bado tunataka bwana.
Mzee ana vitu vingi sana, sisi tumeona vitu ambao hapo ni kidogo.
Hakuna kitu mimi ninacho akhi.
Tueleze wewe issue ambao mzee alokueleza kuhusu gani?
Mimi nina uchungu, sina uchungu wa mzee kufariki, nina uchungu mzee pesa mali zake.
Vitu gani ambao mzee alionavyo akakwambia wewe mzee?
Mzee, pesa zo mimi sina jamaa.
Mzee alikuwa
Mimi sina kitu jamaa.
Tueleze. Ni kitu gani kitu ambacho njoo hapo na
Nyi watamaliza kuwa mzee hajamaliza, hata hajakauka bado.
huyu ana vitu mzee ambavyo
Nyi mwataka pesa tu, pesa tu. Basi hata muombe dua mwataka pesa. Hebu Salim niache bwana. Mambo gani ah? Mzee hata hajamaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tukiendelea na silsila za hadithi katika kipindi chetu Darubini ya Maisha, walillahi alhamdu, tulitangulia kwa kipindi cha kwanza na hadithi ya kwanza tuliosherehesha kulingana na kipindi namna kilivyoonesha. Kwa hadithi ya leo ni mwanadamu afaa fahamu ya kwamba sote tutakufa na sote tutaondoka, hakuna mwenye kubaki. Lakini mwanadamu afaa fahamu ya kwamba ni kipi chenye kumfaa yeye baada yeye kuifariki dunia, na ni kipi chenye kumsaidia yeye baada yeye ameondoka katika dunia. Na hayo yenye kutufaa nitayajibu kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba yatba'ul mayyita thalathun, vitu vitatu humwandama na kumfuata maiti baada ya kuwa mtu amekufa. Yatba'u ahluhu wa maluhu wa amaluhu, humfuata yeye watu wake na amali yake na mali yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili hurudi hubakia kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, watu wake hurudi, mali yake hurudi na amali yake hubakia. Ina maana kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chenye kubakia na maiti kaburini na chenye kumsaidia mtu kaburini si kitu chengine isipokuwa ni amali yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wake watarudi. Ni kweli, watu wako watakwenda kukuzika, mali yako yatatolewa, magari yako kwenda kukuzika, lakini magari yatarudi, mali yatarudi na watu watarudi, kitakachobakia ni amali yako. Hapa kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonesha ya kwamba hakuna kitu kama amali. Tutangulizeni amali pindi sisi tumeondoka katika hii dunia. Angalia kwa mfano, mwanadamu huweza kawa katika hii dunia akasema, na wanangu, mali yangu nitaka niwaachie wanangu, mali yangu nitaka niwaachie watu wangu. Si makosa kwa hilo, bali vizuri mwanadamu akiondoka awaachie wirathi watoto wake, ili wasiwe ni wenye kuteseka katika mgongo wa ardhi baada ya kuwa baba ameondoka. Lakini nasaha kwa mababa ni kwamba msisahau, kando na watoto wenu na kabla ya watoto wenu, kujitangulizia nyinyi wenyewe amali zilizo njema. Kwa dunia ya leo huweza ukawa na mtoto, lakini mtoto hata asisimame Kwenye hata kukuombea dua. Na ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akifa amali yake hukatika isipokuwa mambo matatu. La kwanza Mtume akasema sadaqatin jariya au ilmi yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah, ni sadaka yenye kuendelea, misikiti, visima, madarasa, au ilmu yenye manufaa. Ulikuwa mwalimu ukasomesha na wanafunzi wakasomesha, au kijana chema mwenye kukuombea dua. Lakini kwa dunia ya leo hufariki wazazi na ikawa bado wako makaburini huzikwa, na watoto hupanga wirathi na hupanga vipi watagawanya nyirathi walizoachiwa na baba zao ama wazazi wao, na hata sikitiko hawana. Au mwanadamu huwa yuko hai, lakini watoto wakaenda mbio wakawataka kummaliza baba kwa lengo wapate mali. Hili ni jambo la kusikitisha sana, na vijana msipende kutaka kupigania mali mno na sana kuliko sikitiko na huzuni ya kumkosa mzazi wako. Leo ukifadhilisha mali kuliko mzazi wako, ina maana ya kwamba mzazi wako hakuwa bora kwako, na kwa ajili hiyo ikiwa tokuwa ni hivyo, na mali hayatokuwa bora kwako wewe vile vile, hutopata thamani ya yale mali, wala na wewe hutofurahi kwa yale mali. Kwa ajili hiyo ni kwamba kama wazazi, tangulizeni amali zenu kabla ya watoto wenu kwenda kuwafanyia, kwa sababu watoto wana khiari kwa dunia ya leo kwenye kufanya na kutofanya, na hususan wingi wao ni kutowafanyia wazazi kuliko hata kufanya. Kwa hivyo kila mmoja wetu afahamu ya kwamba chenye kumwokoa yeye ni amali yake, na chenye kumwokoa yeye ni hazina njema aliyoijenga mbele ya Mola wake. Mwisho kabisa ni vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Shikhir asema, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akawa anasoma alhaakumut takathur, yani kumewashughulisha nyinyi kukusanya wingi wa mali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaqulu ibnu adam, husema mwanadamu, mali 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 yangu mali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa hal min malika, au Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ya ibna adam, ewe mwana wa Adamu, wa hal min malika illa ma akalta fa afnaita au labisa fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwanadamu husema mali yangu mali yangu, lakini mwanadamu unao mali wewe isipokuwa yale uliokula ukamaliza, au labista fa ablaita, au kakivaa kikachakaa kikamalizika kikaisha, au tasaddaqta fa amdaita, au kakitolea sadaka ikawa chenye kukufaa wewe siku ambazo kwamba umekwenda kwa Mola wako. Kwa hadithi ya leo ilikotwaishika hadithi ya kwamba vitu vitatu vitamfuata maiti, viwili vitarudi. Watu na mali na amali zitamfuata maiti, lakini mali na watu watarudi, amali ndio itakayobakia na maiti kwenye kaburi au mwanadamu kaburini. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupa ishara na mafunzo ya kwamba chenye kutuokoa sisi ni amali njema. Tusimameni kwa kufanya amali njema ili iwe sababu ya sisi kusalimika mbele Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.